Tuanzie kule mkoani Dodoma ambapo Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amehutubia kikao cha kwanza cha bunge la nne la Bunge la Afrika Mashariki EALA na kuwataka wabunge hao kushughulikia kikamilifu changamoto za nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na kuzipatia ufumbuzi wa uhakika. Katika hotuba yake hiyo aliyoitoa leo mjini Dodoma, Rais Dr. Magufuli amewaambia wabunge wa EALA kuwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zinakabiliwa na changamoto za migogoro inayogharimu maisha ya watu, vikwazo vya kibiashara pamoja na kutoaminiana miongoni mwao. Rais Dr. Magufuli amewataka wabunge hao wa EALA kushughulikia changamoto hizo pamoja na kuimarisha utangamano miongoni mwa wananchi ili kudumisha jumuiya hiyo. Iwapo kuna wananchi watashirikishwa na kupendana, jumuiya hiyo itadumu kwa muda mrefu. Rais Dr. Magufuli pia amezitaka nchi za Afrika Mashariki kutumia rasilimali zao walizojaliwa kuwa nazo katika kujenga uchumi wa viwanda ili kuondokana na utegemezi katika kutekeleza miradi mbalimbali mikubwa ya maendeleo kama ujenzi wa reli na barabara. Kwa upande wake, Spika wa Bunge la Afrika Mashariki Dr. Martin Ngoga amemwomba Rais Dr. Magufuli kuwasaidia kupatiwa mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kutoa ridhaa kwa lugha ya Kiswahili ianze kutumika kama lugha rasmi ya jumuiya hiyo. Amesema kuwa bunge la tatu la EALA linapitisha azimio la kukifanya Kiswahili kuwa lugha rasmi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na kuongeza kuwa kuendelea kutumia lugha ya Kiingereza kunawafanya viongozi wa jumuiya hiyo kuwa tabaka ambalo halina mahusiano na wananchi wake wengi ambao lugha yao kuu ni Kiswahili.